Hawa ni vijana wawili, Kelvin pamoja na Jeremiah, na ndugu yetu Kelvin pamoja na Jeremiah, kila mmoja atajieleza kwa wakati wake. Na hili naomba mnisikilize sawa sawa. Ni kwa sababu tu tulitamani, usiku umeenda sana, lakini tulitamani hata kuwahoji online wazazi wao, na sijui kama watakuwa wamelala au watakuwa wako wapi saa hizi. Lakini nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza, ninyi ni vijana. Hawa tumewaleta kwa maana kubwa mbili. Jambo la kwanza ni ile family project management, namna gani unaweza ukasimamia miradi ya kifamilia. Lakini pia inatokana na takwimu zinazoonyesha waziwazi ya kwamba watu wanao graduate ni wengi kuliko ajira zinazoweza kuzalishwa na serikali pamoja na taasisi mbalimbali. Lakini kikubwa kabisa ambacho tunakiona dunia inakiangalia ni family project, miradi ya kifamilia. Ni namna gani mama aliyekusomesha au baba aliyekusomesha kwa kuweka cherehani pale nje ya kushona, na baada ya hapo wewe unapomaliza chuo kikuu kwa taaluma yoyote ambayo umemaliza kusoma, uchukue ile cherehani uiingize ndani, uigeuze kuwa kiwanda cha kushona nguo. Namna gani unaweza ukalelewa na mama anayeuza juisi na uji kwenye chupa akitembea barabarani, alafu kesho na kesho kutwa unapomaliza chuo ukajoin ile project ndogo ukaifanya ukaiendeleza. Na tumeangalia culture ya Waarabu pamoja na Wahindi, namna ambavyo wao wanasomesha watoto na kuwasaidia kuingia kwenye family project. Waafrika walio wengi hawawezi mara nyingi kusomesha watoto na kuwaingiza kwenye family project. Inawezekana ama tatizo ni watoto ambao wamezaliwa sasa kwenye mageti makali kama hawa, vyakula mboga saba, saa zote kwenye friji kuna nini hizo sausage, masausage, mikate ya kupaka, madude madude hivyo, na ma TV marefu, maskrini makubwa, basi anakaa saa zote anabadilisha tu tinti tinti. Sasa namna gani ambavyo hawa hawakuathiriwa na yale maisha ambayo wakati mwingine kwenye familia ni maisha mazuri ambayo anaweza akatengeneza watu wazembe, lakini namna gani pia wazazi wao wameweza kuwaamini wakaweza kuwapa nafasi ya kuwa wakurugenzi katika makampuni. Ndugu zetu Wahindi, hili limewasaidia sana kwenye jamii yao ya Kihindi kupunguza ule msongamano wa kutafuta au kuishi bila kazi au kutafuta kazi, hasa Wahindi wanaokaa Tanzania na hapa Afrika. Lakini sasa hawa ni Waafrika wenzetu, na sisi tumetamani angalau tuwalete kwenye discussion ili tuweze kujua what is going on. Sasa nitaanza na Jeremiah. Kwanza Jeremiah, utuambie umesoma wapi na baada ya kumaliza masomo yako umepata nafasi ya kufanya nini kwenye kampuni ya familia? Karibu.
Asante, nashukuru. Yeah, mimi chuo nilisoma Uturuki na nilimaliza 2014, 2015 by then. Wakati namaliza nakuja Tanzania, mwaka wa kwanza ulikuwa mgumu pia kiajira, sikuweza kupata ajira moja kwa moja. Lakini miaka ya nyuma bado tulikuwa tuna biashara za familia ambazo tunazifanya, na biashara zetu sio za muda mrefu sana. Baba wangu ameanza biashara hii serious family business kama miaka 15 iliyopita, kwa ni 2010, 2009, muda huo, na mimi nilikuwa niko sekondari. Kwa hiyo hapo katikati, wakati wa likizo, nilikuwa napata muda kufanya field kidogo au kuintern kwenye hizi biashara kwa nafasi ambayo naweza, inawezekana ni masoko au kwenda kutafuta wateja au kuongea na wateja. Kwa hata wakati namaliza chuo kuna idea ambayo nilikuwa nayo ya kile ambacho tunakifanya na kuna biashara ambazo nilikuwa nazielewa tokea zimeanza mpaka ambapo zimefikia. Baada ya muda nilipata kazi kwa niko CRDB Bank, sababu hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nimekisomea na ndio ambacho nilikuwa nakitazamia kukifanya.
Nikafanya kazi pale, nilikuwa niko treasury, nikafanya miaka 2. In fact wakati nimetoka chuo, lengo langu haswa ilikuwa ni au nilikuwa na maono ya kuja kufanya biashara na kuingia kwenye family business. Lakini baba yangu alikuwa very specific, akaniambia huwezi kuingia kwenye biashara moja kwa moja. Utafute kama miaka 5 ufanye kazi ili upate ile discipline ya kujua mashirika au taasisi inaendeshwaje, inafanyaje kazi. Kwa hiyo tulikuwa tumeafikiana kwamba angalau nifanye kazi miaka 5 kabla ya kuja kuingia kwenye biashara moja kwa moja. Lakini baada ya miaka 2 nikaona kama miaka 5 ni mingi, nikawa na shauku na matamanio ya kuingia mapema zaidi kwenye biashara. Na sababu pia katika muda huo nilikuwa nafanya kote kote. Kwa weekend nitakuwa siku za kazi nipo kazini, lakini nikirudi nyumbani jioni naingia kwenye biashara, kuna vitu vya kufanya na baba naye labda yuko busy, kwa kuna majukumu ambayo anakuwa ameniachia kuyafanya. Ikifika weekend vivyo hivyo unakuta una majukumu ya kufanya huku. Kwa hiyo ilikuwa inachosha pia baada ya muda, sababu haupati muda mzuri wa kuweza kupumzika. Lakini baadaye pia nikagundua kwamba vile ambavyo nautumia muda wangu huko split, nashindwa kukuza career yangu vizuri zaidi, sababu pia kukua kwenye career unahitaji muda wa kuweza kusoma, inabidi nipate masters au kuna hizi professional qualifications, nipate CFA, nipate CPA na vitu kama hivyo, lakini muda extra uliokuwa nao unakuta upo kwenye biashara. Kwa hiyo na kwenye biashara pia nashindwa kuendelea zaidi sababu pia nipo kazini. Kwa hiyo nafanya kidogo kile ambacho nachoweza, lakini naona kuna vingi naweza nikafanya. Kwa hiyo unaona kwamba kwenye pande zote mbili kuna unashindwa kubalance vizuri. Kwa nikakaa mwenyewe nikajitafakari sana, nikafikiria maisha yangu na maono yangu na kitu gani ambacho natazamia kukifanya. Mwaka 2017 nimetoka kuoa kama baada ya miezi 3, baada ya miezi 2.
2000 na ngapi?
Naam?
2000 na ngapi umeoa?
17.
Ah, okay. Endelea.
Kwa baada ya kama miezi 2, maana nimetoka kuoa nimerudi nyumbani, madeni, mshahara wote nishamaliza kwenye madeni na advance na kila kitu. Sasa
Hivi kuoa kuna madeni madeni fulani hivi eh? Endelea.
mikopo midogo midogo utachukua huku na kule ili mambo yaende. Kwa hiyo imefika ile baada ya kama miezi 2 nikakaa na mimi nikatafakari sana, na by then pia nilikuwa nimeanza kuingia zaidi kwenye hizi project za ndani. Kwa hiyo nikatafakari, nikakaa, nikaona I think ni muda mwafaka. Sijafikisha ile miaka 5, ni miaka 2 imepita, lakini na wiwa ndani kwamba ni muda wa kwenda kufanya vile vitu ambavyo natamani na mimi nivifanye, sababu kuna thamani ambayo naona naweza nikaongeza zaidi. Kwa hiyo nilivyoenda nikasema acha niwaambie wazazi wangu. Kwa hiyo nikaambia baba, nikaambia na mama, lakini wakashtuka. Wakaona mbona kama mahesabu hayaji. Maana sasa umetoka kuoa, sasa hivi inabidi utafute stable income kidogo. Na majukumu nayo yameongezeka, na kazi sio kwamba ni mbaya sana, lakini kwa nini uingie kwenye biashara? Na sisi of course kitu ambacho nilikuwa nataka nikifanye ilikuwa ni biashara ambayo haipo. Kipindi kile tulikuwa tuna eneo kule Muheza Magoroto, kwa nataka kwenda kuanzisha biashara ya utalii, lakini ni kitu ambacho hatujawahi kufanya. Kwa hiyo kidogo ilikuwa haileti majibu sahihi. Kwa hiyo nilivyoongea na baba, naye yuko very strict kwenye biashara, akaniambia hebu uandike proposal hicho unachotaka kukifanya kwanza, ili tuone au tuelewe ni kitu gani. Sababu otherwise unaweza ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa kweli I took my time, wiki 2 wiki 3 nikaandika kile ambacho nakiwaza, nikaweka kwenye maandishi namna gani ambavyo naweza nikakifanya. Na nilivyoenda kuongea nao, of course nilimwambia mimi sio kwamba nahitaji hela au mtaji mkubwa wa kuanzia. Kikubwa ambacho nilikuwa natafuta ni baraka zao kwamba lile wazo ndio kwa naweza nikalifanyia kazi, nikaliweka. Kwa baada ya hiyo proposal naye akaipitia, na mimi of course niliinsist nikasema kwamba na nisipoacha kazi sasa hivi sioni kama baada ya miaka 5 nitaweza kuacha kazi. Sababu niko benki na fursa za kuchukua mikopo na fursa za kukua kikaria, na hapo nimekaa tu miaka 2 tayari na kamkopo karefu. Kwa hiyo unaona kadri ambavyo naendelea kukaa mwakani nitapata, naweza kachukua mortgage, unaweza ukachukua sijui mikopo ya magari na nini. Kana baada ya miaka 5 pia siwezi, hilo lengo la kutoka litafanikiwa. Kwa hiyo it's a decision ambayo ni either nifanye sasa hivi au never, in other words. Kwa yeah, we had a very long conversation na kaniambia ni sawa, nikamwambia mimi nataka tu hiyo baraka, nilikuwa na saving vyangu kidogo, sio nyingi sana by then, milioni 5 kitu kama hicho. Nikamwambia mimi nataka tu baraka yako kwamba naweza nikafanya and then I'll proceed. Kwa hiyo ikawa hivyo. Mwezi wa 11 nikaandika resignation, nikaacha kazi. Mke wangu of course niliongea naye na yeye pia akaelewa na akaniamini kwamba ni kweli naweza tukaenda. Kwa hiyo tukaondoka, nikatoka Dar tukahamia Tanga, tukaenda kule Magoroto by then.
Tanga Muheza.
Tanga Muheza.
Ukaondoka Dar es Salaam na mke wako mkaondoka zenu.
Yeah, tukaondoka wawili tu.
Okay.
Kwa hiyo tukaenda kule. Kwa tukawa tumeanza kidogo, ilikuwa hela ambayo nilikuwa nayo nikafanya vitu viwili. Cha kwanza kikubwa nikafanya marekebisho kidogo ambayo yangeweza kuruhusu kuhost wageni, and then balance nyingine ambayo nilikuwa nayo kidogo, kuna sehemu ambayo kuna shamba, kuna shamba ekari 5 la iliki. Kwa hiyo nikatafuta vijana tukalitanua kutoka ekari 5 mpaka ekari 25 by then. Kwa at least hivyo vitu viwili ndio ilikuwa ni mpango wa mwanzo kabisa kwamba nikianza kuna kirevenue ambacho inakuwa inakuja. Kwa mtaji mwingine mkubwa ambao niliwekeza ulikuwa ni muda wangu, sababu eneo lipo, kwa hiyo sio kwamba nahitaji hela kwenda kununua ardhi, hiyo nimeitoa na ipo tayari.
Yeah. Ardhi ilikuwa mali ya familia. Yeah.
Kwa kikubwa ikawa ni kuwekeza muda wangu ambao niko nao. Kwa na mimi kuhamia pale ikanipa muda, maanake nikiamka asubuhi saa 12 mpaka naenda kulala sina cha kufanya zaidi ya kufanya kile ambacho natakiwa nikifanye. Na kwa wale ambao wamefika kule Magoroto wanajua kwamba hamna network.
Magoroto yuko wapi? Hebu tupe jiografia kutoka Muheza unaendaje unafika huko Magoroto?
Ni kwenye milima ya Usambara, hii milima ya Usambara Mashariki.
Kwenye milima ya Ehe.
Kwa ukitoka Muheza pale unapanda huko milimani juu kama kilomita 13 hivi
Kama kutoka mjini pale, mjini Muheza, kutoka Muheza mjini kilomita 13 kwenda huko juu.
kutoka mjini ya kutoka Muheza mjini ya naenda huko juu nafika.
Na hakuna internet.
Hamna network, sio internet.
Network.
Kwa internet mpaka utafute kwenye kamti kidogo ndo.
Upande ndo na asante. Makofi mengi kwake. Ehe, pale ukaanza
Yeah, kwa tukaanza. So kikubwa sababu muda nilikuwa nao, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo badala ya kutumia mafundi, badala ya kutumia gharama nyingi zaidi, nilikuwa naweza kuvifanya pale pale. Kwa kuanza alikuwa nafanya kazi wachache tu, alikuwa ni mpishi ambaye alikuwepo pamoja na mlinzi ambaye alikuwa pale kwenye site. Lakini kazi za reception, kazi za guiding, kutembea na wageni na kazi nyingine nyingi nilizifanya mimi pamoja na vingine ambavyo aliweza kusimamia mke wangu by then. Kwa hiyo huo muda tuliweza kutumia vizuri. Na tulianza kidogo mwezi wa mwaka 2018, mwezi wa kwanza tulikuwa na wageni 12 mwezi mzima. Baada ya hiyo ni by then, lakini nikicompare na sasa hivi ambao kwa mwezi una wageni 650 ni tofauti kubwa kutoka pale ambako
kwa mwezi mna wageni 600. Mlianza na tafadhali.
Hey.
Eti dada
Wow.
Makofi mengi.
Wageni 15 tu 650 kwa mwezi.
Yeah.
yeah. Sasa hivi on average nategemea na msimu, lakini on average na wageni 650
Hongereni. Right.
Wow.
ambao wanapata. Yeah. Lakini asante.
Hongereni sana. Na vyumba na sehemu ya kupumzika, kulala nini?
Yes. Yes, so kwenye vyumba by then tulikuwa tuna vyumba vitatu ambavyo vilikuwepo. Kwa hiyo wakati tunaanza 2018 kipindi kile wageni hasa wanakuja na unahitajika vyumba vingi, Na sina hela kwenda kujenga vyumba, na nimeshaingia makubaliano na wazee kwamba
Ndio umehamia Magoroto.
na sio kwamba tunahitaji hela, yani ni mradi wa kukuza kwamba uwezo nilikuwa nao. So kipindi kile ndo nikaanza kupata idea na ubunifu wa namna gani ya kulaza watu, then ndo tukaja na idea ya kufanya camping.
Mahema.
Yeah, kwa ndo tukafungua mahema, na nakumbuka nilipata wageni wa kwanza ambao walikuwa ni Wafaransa, wametoka South Africa, wamekuja na gari na ina mahema yao na kila kitu.
Yeah.
Kwa walivyofika hakutaka kukaa kwenye chumba, wakaenda wakakaa kule, wakasema sisi tunataka tulale huku huku bwani, madam tunaweza tukafunga tu hema letu tutalala hapo. Kwa baada ile kuwa vile nikaona kama wameweza, kwa nini wengine washindwe? Na kama wameenjoy hii experience, maana yake ni kitu ambacho kinawezekana. So taratibu tukaanza kununua mahema. Kipindi kile kwa kuna ile duka la Game walikuwa wanauza mahema tu bei ndogo ndogo, kwa weka hayo. Tukaanza kutumia na yoga mat kama godoro. Of course nowadays siku hizi ni tofauti, sio sana kama ilivyokuwa mwanzoni, lakini tuliweka mahema mpaka tukawa tuna uwezo wa kuhost wageni 50, wageni kwenye mahema.
Kwenye mahema hayo hayo. Oh yes.
Yeah, so it was basically a campsite ambayo ilianza.
Yeah.
Over time ndo tukaongeza cabins na vyumba na kutengeneza majiko na kuweka amenities. Wakati tunafanya camping mwanzoni hata vyoo vilikuwa vipo, lakini over time baadaye tukaviongeza kuimprove yale mazingira. Lakini mbali na huku kwenye utalii bado tukawa tunaendelea na kilimo. So kilimo iliki tukaweka mwaka 2019. Kumbuka nilisafiri nikaenda Kigoma, nikaenda kununua mbegu za vanilla kwa ajili ya kupanda vanilla, tukaongeza na karafuu na hizi spices nyingine, sababu Muheza ni sehemu ambayo viungo vinakuwa.
Yeah.
Ya, na kule kwa mwaka Muheza peke yake tunazalisha almost tani 500 za pilipili manga peke yake. Sasa kuwa kule kijijini na pia vile sababu na uelewa na elimu kidogo, wanapokuja hawa watu wanaonunua, maana kule wananunua watu ni wa Mombasa, wanakuja wazungu na watu wengine, then wakawa wakifika pale, sababu na uelewa zile spices na nimejifunza funza kidogo, wakaona sasa badala ya kununua kwa wakulima moja kwa moja, sababu pia wanapata language barrier ya kuweza kuongea nao na pia waweze kusimamia zile process vizuri. So then nikaingia kwenye mikataba na makampuni ambayo wanafanya export ya spices kuweza kuwakusanyia kwa kule kijijini. Kwa hiyo pia ikawa ni biashara ambayo ni kubwa, tukaanza hivi kidogo kidogo, tani 1, tani 2, I think mpaka mwaka 2020 tukaweza kwa mwaka tulikuwa tunakusanya almost tani 20. Sio nyingi sana, ni kama container moja au so kwa mwaka mzima, lakini at least ni kuwa kule watu wapo, lakini sababu hamna watu wengi wenye elimu, kwa unapokuwa una kidogo na hiyo advantage ya kuweza ya kuongea na watu na kuweza kuwa hapo katikati kama daraja.
Yeah, lugha. Ya kuongea lugha.
Kwa kuna hivyo vitu vingi vingi tukaviongeza, and then it grew from a partly a small hobby into a proper business.
Oh yes.
Yeah, mpaka sasa hivi.
Hongera sana. Inaonyesha ustahimilivu mkubwa sana. Najua una downplay ile kwamba unajua ati oh, sijui sio nyingi, tani 20. Hapa mchungaji amesema tu anajaribu tu kupanda tu pale nyumbani tu anashindwa. Kwa hivyo tani 20 sio, it's no joke.
Yeah.
Umeelewa, it's no joke. Nakumbuka farming sio core business.
Yes.
Sio core, huko kwenye masuala ya utalii.
Ya utalii. Yeah.
Hongera sana. Nataka kujua, ambao nilikuwa swali la kwanza niliuliza, mkifanya hizi biashara za familia huwa mnalipwa, una decide vipi mshahara wako ili usio unapunja kampuni, usio unapunja familia, na mahusiano yanakuwaje pale kwenye familia wakati mnafanya kazi pamoja?
Maanake jambo geni hili.
Kweli kabisa.
Ni tofauti. So na sasa hivi pia ni tofauti na namna ambavyo ilikuwa mwanzoni. So mwanzoni wakati naanza ile biashara nilipewa nafasi ya kuweza kuisimamia, kuikuza na kujilipa mwenyewe kwa namna ambavyo niliweza kuifanya. Kwa hiyo tulikuwa hatuna makubaliano ya mshahara. Lakini sasa hivi ni miaka almost 7 imepita. So over time imeweza kuwa na imetoka mikononi mwangu, sasa imekuwa officially ni biashara ya familia.
Ya familia.
Kwa hiyo na mimi pia majukumu yangu nimepewa mengine ya kusimamia na biashara nyingine ambazo zipo kwenye familia.
Baada ya kuonekana angalau una uwezo kidogo.
Kwa sasa hivi sasa Nipo kwenye hayo mambo ya mshahara, lakini mwanzoni haikuwa hivyo. Ilikuwa ni nilikuwa najitafuta mwenyewe na kujilipa mwenyewe kadri ambavyo nafanya.
Yeah.
Like, so mnafikaje kwenye makubaliano ya mshahara without hata bila wewe kutuambia ni shilingi ngapi? Hiyo sio muhimu, lakini tunakubalianaje kwamba tunapokea labda milioni ngapi alafu wewe milioni yako, yaani inakuwaje? Unajua ofisini ukienda pale haujulikani, unaambiwa kuna nafasi hapa na hii nafasi ni 3,500,000, tunakata hii NSSF, sijui tunakata sijui NHIF, bla bla bla, unachukua 1,500,000 take home net. Mwendele, yani it's clear. Sasa huko kwenye familia biashara, kumbuka unafanya mambo mengi, unagusa huku, unagusa huku, unagusa huku. Kwanza tumeanza bila pesa, sasa pesa imeanza kuja, tunajuaje tunalipanaje shilingi ngapi? Wewe unajilipa shilingi ngapi? Mke wako unamlipa shilingi ngapi? Nani na nani, yani au ndugu kaka.
Yeah, kuna situation mbili tofauti. So kwanza kama kwa upande wangu tokea ambavyo naanza kuna level ambayo ilifika ambayo najua matumizi yangu yapoje na expenses zangu zipoje. So kikubwa kwamba ni kwanza kuna vitu ambavyo automatically vinakuwa covered na kampuni. Kwa kuna, yani sema kuna benefits zinakuwa ni nyingi zaidi kuliko mshahara, if you put it that way. Lakini sasa hivi mfano na mdogo wangu ambaye amekuja pia, lakini it's a different conversation. Kwa yeye inakuwa ni sababu ndio umeanza, umejoin, kwa ulipotoka ulikuwa unalipwa shilingi ngapi, of course tunakuongezea kiasi fulani and then unaingia kwa kama vile ambavyo ukienda kwenye kampuni nyingine. Sababu what we have done ni kampuni ambayo imeanza kama familia unofficially, lakini as it is sasa hivi it's a corporate company. Kwa hiyo una HR, una ma policies na ma procedure and every other thing. Kwa hiyo iko at a level ambayo it's a clear conversation. Ukiwa unaingia you get to agree. Maybe my case inaweza ikawa ni tofauti kidogo sababu iko mixed up along the way. Lakini being a family business kunakuwa kuna benefits ambazo ziko nyingi ambazo mbali na kile unacholipa, lakini kuna vitu vingi ambavyo you realize over time vina cover up.
Okay. Changamoto mnayopata ni kama zipi? Those are benefits. What about the ones that are not benefits?
Well, changamoto kubwa siwezi kusema sana kama ni kwenye mambo ya payments and salaries and things, I wouldn't say so. Lakini changamoto kubwa ambayo huwa nakutana nayo every now and then ni ile notion au mindset ya watu kwamba cha familia sio chako, you need to find your own. I think to me that's hiyo ndo kama inakuwa ni a big challenge ambayo inakuja every now and then. Sababu as much as iko pale, lakini bado utakutana na ndugu na nani na marafiki pia na watu wengine, and then they will always wonder how is it, yani how comfortable are you kufanya biashara zako zote ndani ya familia, au unajua how secure is that, au how safe is that. Kwa hiyo ni kitu ambayo I usually try to explain, na sababu me being part of the company, manake I'm also part of the director, kwa hiyo ni part ya decision maker, and that makes inaleta utofauti sababu wewe pia ni mmoja wa watu ambao wanafanya maamuzi. Kwa hiyo ni tofauti na kuajiriwa kwenye kampuni nyingine ambayo hauna maamuzi yote ya kufanya kwa ndani, lakini bado kuna ile mindset ambayo inakuwaga ni tofauti every now and then.
Tukimalizia na kesi ya SP family, eh? SF, SP, SF. Okay, SF. Also hii ni family. Tupatie story yenu kidogo. Karibu sana.
Asante. Waumini wa Mungu na watumishi, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ni kushukuru sana Baba Mchungaji kwa hii nafasi. Nadhani mara ya kwanza tulikutana Moshi na wazee. Kwa hiyo I'm very inspired na nimekuwa inspired kusema kweli jinsi gani umewaweka vijana kwenye moyo na kuweza kutu coach, kutu train na kuweza pia kutuonyesha njia. So I think it's a very good step na nishukuru pia sana kwa hilo na kwa mwaliko wa leo. So kwangu mimi journey ya family business nadhani ilianza muda sana. Nadhani nilipokuwa mdogo kabisa, maybe miaka 6, 7 au 10 As long as I can remember. Nakumbuka tulipokuwa tunakaa Kimara, mzee alikuwa na biashara ya mabasi na daladala enzi hizo na shamba la pale pale nyumbani, alikuwa anafuga na kuku pamoja na wanyama wengine. So I would watch him kila siku usiku anakuja anafunga hesabu na madreva pale pale jinsi gani anachukua yale mazao au wanyama anauza na kupeleka. Tulikuwa tunapeleka sana sasa kwenye migahawa ya mijini na kila sehemu. So I came to learn that, na kupitia huko ndo nilikuwa ninaweza kujifunza, lakini nadhani pia it was all a plan ya mzee basically, kwa sababu niko na dogo zangu wawili pia, mmoja ni mwanasheria and then wa mwisho yeye ni IT. So kwenye biashara basically kuwa firstborn ni kuwa kila sehemu anakwenda mzee mimi nipo. Nimeanza kufanya kazi kwenye kampuni nikiwa very young, nilianzia stores, nikaenda kwenye accounts, nikawa naandika voucher na kujifunza hizi software za accounting na vitu kama hivyo. Nakumbuka enzi hizo tunaenda shuleni St. Joseph, naamka saa 10 kutoka Kimara, foleni ile ya njia moja ya Ubungo kule, and then kurudi ni usiku. Tulikuwa tunaendesha pia migahawa ya chakula kama watu wanaifahamu TCC Club. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka shule ile mchana au jioni straight naenda kule, mimi ndo storekeeper, najifunza hivyo hivyo. Niko obvious kuna mtu ambaye ni store mwenyewe, lakini uko pale unajifunza. Baadaye jioni tuition unaenda juu, mziki unapiga chini, wewe uko tuition unasoma. So that was the journey. Kwa hiyo from there ndo nikawa najifunza family business na kuendelea. Then the journey went kwamba nilivyoenda kufanya masomo yangu sasa ya sekondari, nikachagua kwenda with biashara kwa sababu nilikuwa napenda sana bookkeeping, math. Hicho nilikuwa the main focus, yani nilikuwa napenda hivyo sana. Kwa hiyo nilivyofaulu form 4 nikachaguliwa kwenda PCM, lakini PCM nikaa like one year sikuelewa sana. Kwa hiyo nikaongea na mzee, nadhani nika shift from there, nikatoka, nilikuwa nasoma fedha, nikahamia nikaenda IST miaka 2 nilivyofanya pale.
Msijifanye hamjasikia au tumesinzia. Yo. Wakishua wakishua.
Lakini
Subiri to land. Bado umetuacha juu. Imepita tishwe. Nimesema fedha, alafu hapo kaenda IST. Nikaona milioni 60 kwenye akili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Boss. Alafu anakuambia storekeeping. Hiyo store mimi naitaka. Nani anataka hiyo store? Okay, twende. Hongera sana.
yeah, no, nilikuwa nataka tuseme tu niliko
Tuendelee. Mchungaji, umeelewa hapo fedha na IST au tumekuacha sehemu? Okay.
yeah, so kwa muda huo wote hadi nilipofika huko ilikuwa ni kila likizo niko ofisini pia na join, nasikiliza vikao, nasafiri kwa wateja. Nilikuwa nasafiri sana, nilikuwa nikiendaga Mwanza, Dodoma, kwa kila sehemu ambako mzee yupo naenda, kwa hiyo nilikuwa najifunza na kuelewa mambo mengi kwa haraka. So from there nikaenda, like nilikuwa point yangu nilikuwa kusema kwamba fedha nilivyoenda sio tu kwa sababu ya unajua ndio ni uwezo wa wazee, lakini pia remember ndio ilikuwa ndo mara ya kwanza fedha inaanzishwa. So tulikuwa tuna ile walikuwa wanafanya ile mitihani, kwa hiyo niliweza kufaulu nikawa tatu kwa that. So ilikuwa kuna jitihada pia zilizokuwepo, ndio maana nikachaguliwa. Yeah. So ndo tukaanzia na fedha. Then nilivyomaliza IST miaka 2 nikaenda Marekani miaka 4. So from there yeah.
Hala.
Yeah.
Okay.
So
Kumbe watu hawajalala eti eh? Yaani wakisikia ST Marekani hao.
Ata ndio kwanza kumekucha.
yeah. So yeah, enzi hizo nilikuwa niko shuleni.
Ulienda state gani?
Eh?
Uli state gani?
Aha, okay. Yeah, nilisoma Colorado State, University of Colorado Boulder, nilisomea uchumi na biashara. So I have a degree in economics and finance.
Makofi.
Yeah, so in my journey kusema kweli, from secondary hadi chuo, I used to love football, kucheza mpira sana.
So wazee na mama kana nasema ni wewe utakuja kuvunjika miguu, sasa utakuwa unafanya nini na nini, kila saa ni mpira mpira na wewe, mpira mpira na wewe. So hata nilipokuwa chuo nilifika level ya varsity, nilipokuwa ST nilikuwa nimeenda kwenye mashindano ya mpira hadi Ethiopia, South Africa, so kote. So and I just want to show kwamba biashara pia it was something, lakini it wasn't my first choice in that sense, lakini sasa kwa sababu ya familia na nini, kwa hiyo tukawa tuna navigate huko. So nilivyomaliza chuo, most of the times holiday nyingi nilikuwa narudi kufanya kazi na mzee kwenye kampuni na kuweza kuielewa na ku understand. Kwa hiyo nikawa nakuwa taratibu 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 hadi huko. So 2019 nilivyo graduate nikarudi full time, nikaanza kama finance, nikakaa kwenye finance for almost 2 years, nikaenda kuwa general manager of one of the companies for another.
One of, ziko ngapi?
Yeah, so SF Group is a group of companies, ni family business. We have almost 11 companies active. Kwenye hizo 11, kuna tatu ziko nje ya nchi na zingine nane Congo.
Ziko nchi zipi? Congo. Zina deal nini huko Congo?
Yeah, alafu kuna IT na softwares zinafanya kule na logistics.
Okay. Na hizo 8?
Then nane ziko ndani ya nchi, so tuna deal na kila kitu kuanzia ICD, usafirishaji, catering, tunafanya manufacturing, tuna distribute PPE, tunatengeneza mita za luku, tunafanya kilimo, hata maparachichi tushafanyaga na kusafirishaji kama huo.
Okay.
Tuko kwenye real estate, tuna commercial buildings tunazidevelop, tuna kampuni ya ujenzi class 1 ambayo inajenga pia. So ni vitu vingi na vitu vya IT na technology pia tunavyo ambavyo tunafanya within the country. Yeah.
Makofi.
Yeah, so kwa sasa baada ya hiyo journey yote, then later on though, I think it was 2020, 2021 ndio nikawa managing director for the group.
Kwa sasa
Lakini sasa through that career journey
hongera.
Managing Director
MD, hongera sana.
MD, makofi mengi kwake.
MD.
Kumbe niko na MD hapa jamani. Oh my God.
Kabisa kutoka store.
Kutoka store.
Finance to MD.
Yes.
Yeah, so it wasn't an easy journey kusema kweli, ilikuwa ni journey ngumu kwa sababu kwanza kuwa mdogo na mwenyewe umbo wangu ni mdogo mdogo, kwa hiyo ilikuwa ni very tough and very difficult sababu nilivyokuwa nimerudi, as you know, it was a corporate company yani zamani sana, almost kampuni yetu ina historia ya miaka 30, so tangia 1992, so from then kulikuwa kuna
Kampuni na umri mkubwa kuliko wewe hapo.
yeah. So miaka hiyo nilivyorudi kutoka chuo, kuna madirectors tayari wapo ambao ni wakubwa kuliko mimi, ni baba zangu, ni mama zangu.
Yes.
Kwa hiyo kukaa pale na kujifunza, lakini kuweza kuelewa na sometimes even kuwa challenge na kubadilisha ile culture ilikuwa ni very difficult times.
Yes.
Nakumbuka kama ulivyosema, sio nilikuwa siamki kama mchungaji saa 8 hadi saa 11, lakini I remember you had to put overtime. Ilikuwa sio rahisi sana kwa sababu wale wote ambao unawaongoza wote wanafika kwamba ah, hii umepewa. Sasa you have to prove them wrong.
Right.
So ilikuwa ni very very difficult na ilikuwa ni wakati kwamba you have to do even extra zaidi. Kwa hiyo uingie kazini on time, uset mfano, sababu ukichelewa kuingia then wafanyakazi wako wenyewe pia hawawezi kufuata huo mfano, lakini pia wewe ndo wa mwisho kutoka. Everything stops with you, risk zote ni zako, ukifanikiwa ni ya wote, ukifeli ni wewe. Umeona? So it was very humbling experience ambao unajifunza vitu vingi sana from that. So from that journey sasa kidogo nikaweza kukua na with the right mentorship ya mzee wangu, namshukuru sana, ameweza kunitrain na kuniwekea hiyo discipline. Kwa taratibu nikaweza kuelewa biashara, lakini pia jinsi ya kumanage na kuwa na watu. So that was a very very key part ya family business. Na naweza nikasema kwamba to start early, na ndio maana alivyosema hata baba mchungaji kwamba wenzetu Wahindi na Waarabu wanachange because wao wanaishi kwenye ile biashara yao. Yaani unakuta kama ni duka basi mtoto, mama, kila mtu, yes, ameanza pale na anaishi pale.
Ndio. Anaanza pale. Yes.
Na nadhani isingekuwa hivyo ingekuwa ni ngumu sana hata kuielewa biashara.
Mzee anafanya nini saizi?
Yeah, so basically mzee sasa hivi yeye ni chairman of the group. Kwa hiyo tunakutana mara nne kwa mwaka kwenye board meetings na vitu kama hivyo, lakini pia yupo for guidance na anyways kunilea kwenye biashara na kuobserve kwenye vitu kama hivyo, lakini hayuko that much active tena.
Kuobserve. Yeah.
Haipo kwenye operations.
No, hayupo tena kwenye.
Miaka mingapi sasa hivi umekuwa MD?
This is my third year.
Hongera, makofi, makofi.
Asante.
Makofi mengi kabisa.
Yani we have a Gen Z MD, Gen Z MD.
Oh yes. Oh yes.
Wa marafiki zako pia group wako wanafanya nini?
Wow.
Marafiki zako au watu ambao kwenye age yako ambao what do they do?
Yeah, I would say most of my friends will graduate now na wenyewe wako wanafanya vitu vingi. Mostly ni employed, self-employed ni wachache, lakini they say misemployment na wengine ni self-employed. So yeah, lakini hata huo muda wa marafiki unakuwa ni mgumu sana kama unavyoona.
Okay.
Yes.
Yeah. Kwanza tuwapigie makofi hawa wawili mapacha.
Wote
Hawa ni mapacha wetu wa usiku huu wa leo, Jeremiah pamoja na ndugu yetu. Mungu akubariki sana. Mimi nipende kusema mambo machache kwa Jeremiah pamoja na Kelvin. Kwanza nataka mtusaidie kwa sababu hapa mimi ni mchungaji na dada yangu dada Bebie, nina matatizo makubwa sana hapa ya vijana walio wengi. Huyu amesoma Uturuki, huyu amesoma Marekani. Mashule ndio hayo umeyasikia. Lakini nataka niwaulize swali. Namna gani mliweza kumaintain discipline? Mimi na wewe babako ni rafiki yangu sana. Wewe babako ni rafiki yangu mno kindakindaki. Na hata nilikuwa nimewaomba, ningetaka niongee nao online saa hizi wamelala, lakini nilikuwa nataka waniambie namna gani waliweza kuwafanyia ninyi mentorship, wakaweza kuwasaidia mpaka na kuwaamini, wakaweza kuwatuma kwenye makampuni ya familia. Hilo lilikuwa ni swali la wazazi wenu, lakini sasa saa hizi wamelala, siwezi kuwasumbua. Ila ninyi nataka niwaulize, mliwezaje ku maintain discipline? Marekani kuzuri bwana.
Pazuri.
Watu wameenda Marekani hawakurudi wengine.
kabisa.
Hawakwenda wakarudi.
Wala walienda Marekani lakini hawajakuwa disciplined hivyo. Wameenda ka
Ndio wakadisapia, wakaharibika, wengine wamerudi hapa ndio kama hivyo wamesuka twende kilioni, unajua mwanaume anarudi hapa amesuka nywele hivyo.
yes.
Hivi ninyi mliwezaje? Kwanza nianze na wewe Kelvin, uliwezaje ku maintain discipline ukaenda kusoma ughaibuni na ukarudi na discipline na usipokelewe hapa na vijana wa mtaani na wa hivyo na watu wabaya tu, hata maadui wa familia. Unajua kuna maadui wa familia ambao wanaona hii familia, wanakuja kukushauri vibaya, wanakuambia unahangaika nini na vitu kama umewezaje ku maintain discipline ambayo imeshinda vijana wengi wa namna yako? Kuna wengine ambao hawakufikia utajiri wa familia yenu. Ndio hivyo kabisa, yani wakubabia babia, ndio kama hivyo tu, kifriji chenye mara kimezima mara kinazimuliwa uko nyumbani. Lakini wewe umewezaje ku maintain hiyo? How?
Yeah, haikuwa rahisi kusema kweli, vishawishi ni vingi, lakini
Na nikikuangalia pia ni handsome kama hivi. Ilikuwaje?
yeah, mi nadhani naweza nikasema kwamba inachangia pia na nyumbani. Yeah, mzee alikuwa ni very strict. Kwa hiyo hiyo unajua ile mzee kwamba muda labda saa 12 imefika rudi nyumbani, vitu kama hivyo na kusoma, malezi.
Kwa hiyo malezi, tunaanzia hapo, malezi ya uzazi.
Yeah, I would say that.
Mzee alikuwa mkali, kwa maana nyingine alikusimamia kwenye malezi. Hilo ni jambo la kwanza.
Ndiyo.
All right.
Alitumia muda wake kuinvesti kwenye malezi. Maana lazima tuangalie kinachosababisha wa vijana kuharibika ni nini?
Chimbuko.
Chimbuko. Yeah.
The second thing naweza nikasema ni kwamba ni wewe mwenyewe tu kujielewa na kujua nini unachokitaka kwenye maisha basically.
Wewe mwenyewe kujitambua na kujielewa unataka nini kwenye maisha.
Yeah.
Sasa hasa hilo la wewe mwenyewe ndio limeshinda wengi.
Kabisa. Nataka kujua a point gani ulijitambua uka unlock your potential. What point kama unaweza kumbuka ile point gani ulisema kuna huu Kelvin wa zamani lakini kuna huu Kelvin ambao anasema na right.
Yeah. Nataka kuwa responsible. Yeah.
So yeah, mi tangia mwanzoni I loved kufanya, baada ya sekondari nilikuwa nimependa sana economics. Kwa hiyo nilivyokuwa nasoma economics and all that, kwa hiyo nilivyoenda chuo I got more exposure na nilikuta culture tofauti, watu tofauti, wanavyo behave, wanavyo approach vitu, unajua wanavyoishi ni maisha tofauti kidogo. So tulivyoenda, nilivyokuwa Marekani hiyo miaka yote na kuobserve na kuangalia hivyo, it kind of gave me like, unajua kwamba I wanna be to certain level, na ili niweze kuwa hapo basi inabidi ni concentrate na elimu yangu, and I used to love economics, kwa nikasema basi I'll make sure kwamba kwenye uchumi yani nasoma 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 nasoma, najua na kuelewa. And then I went to the business school pia, so that one also instilled some sort of self actualization kwamba bwana, Nilivyoenda kwenye ile School of Finance, kumbe kuna vitu fulani tunaweza tukafanya tukirudi nyumbani au kuna hichi na hichi. So hicho pia kilinipa ile focus ya ku concentrate na kitu kimoja, because nadhani pia hata kwa vijana wengi sio kwamba hawawezi kufanya vitu tunavyofanya, lakini sometimes unakuta mtu una lose hope kwa sababu hauna focus, hauna hope ya kesho yake. So that also helped me kwamba kujua kwamba okay, I can do this, na nikirudi kuna support system ambayo inaweza kani support na kuweza kufanikisha hivi vitu ninavyovitaka. So hiyo kidogo iliniweka ni kwenye hiyo discipline, pamoja na family, kwa sababu as a first born kila mtu akawa anakuangalia, kwa hiyo pressure ilikuwa ni kubwa. Mzee anakuambia bwana, Marekani usikae na kutaka huku, so bwana, au kukaa huko unafanya nini? Na so hizo na family pressure na kwamba kuwa the first born, kwa hiyo hata wadogo zako wanakuangalia, so hivyo vili influence.
Kuna mafestival wamepinda kama dawa ya mbu, hawasikii. Yaani wewe umeenda Marekani ukarudi, kuna ngoma ukituma ikatize Sinza mpaka ifike Ubungo hairudi.
Bas.
Yaani ikatize hapo Sinza hairudi. Kwa hiyo kwanza tumpigie makofi mengi kabisa ya kumpongeza.
So
Kabisa.
Lakini jamani, ndiyo
Mchungaji, samahani, hapo hapo nitaka kurudi kwenye firstborn. Amegusa sehemu ambayo tukienda kwenye mada yetu, afya ya akili.
ya akili
Firstborns wanaitwa deputy parents. Umesikia neno amesema pale, unajua kuwa firstborn kuna pressure.
ya
Je, hii pressure inaweza kufanya two ways, uwe successful ama ndo upinde kama vile unavyosema firstborn wale wale.
ya.
Kwa vijana ambao hapa, firstborns wangapi wako hapa?
Hebu tuone mafestiboni, maanake nyinyi ni makamu wa wazazi.
Nataka msimame bwana. Ma firstborn simameni, deputy parents. Wazazi wetu wadogo wako wapi? Hao ni ma firstborn. Mna pressure hamna pressure? Mna pressure hamna pressure? Asanteni basi, lakini asanteni kwa kutuangalia kwa kweli. Mmetuangalia mimi nikiwa mtoto wa mwisho, I appreciate you guys kwa kweli. Asante. Pressure mnayo. Mchungaji, swali nataka kuuliza Mchungaji Dr. Kimaro ni kwamba ambaye amesema firstborns wana pressure, na hapa tumesikia wanasema firstborn wana pressure. Hiyo pressure ni sisi wazazi tunawekea, kwa sababu ndo nataka huyu awe sampuli ya familia au njia north star ya family.
Yeah. Oh yes, oh yes.
Akifeli firstborn tunaona mtiririko utaenda mpaka huko.
Wote mpaka huko.
Umeelewa?
Yeah.
Wewe kwa mfano tu wewe mwenyewe, tutarudi kwenye afya ya akili, lakini kwa leo tu wewe mwenyewe, are you a firstborn? You're firstborn as well?
Yes, wote mapacha hawa, mapacha hawa.
Okay, wote wawili. Okay. How did you handle the pressure? And let's be realistic. I know we are striving for success, lakini mlijisikiaje? Did you feel like mnabeba dunia huko?
ngoja nimwachie yes, alikuwa first born wa kwanza kabla yangu.
Aya, sawa. Firstborn wa kwanza. Just your question of firstborn.
Yeah, pressure siku zote imekuwepo. Na kama yani as a first born mimi especially kwenye academics kumekuwa na pressure all the time, na in a good way, sababu hiyo pia iliset minimum level ya wadogo zangu wote wanavyokuja. Na nakumbuka wakati naenda chuo, mzee aliniambia very specific kwamba nakulipia ada mwaka mmoja, kwa lazima upambane upate scholarship ili hiyo miaka mingine uweze kujisort. Well, yeah, it's always been there, lakini I think mbali na ile pressure kuna malezi ambayo pia nakujenga uweze kuwa na confidence na uweze kuhimili hivi vitu vingine, lakini pia kuto kupinda. I think for most of the time kwenye maisha yangu I've always been busy na biashara, na wazee wamekuwa na make sure niko busy na biashara. So hata wakati niko chuo, baada ya kufanikiwa kupata scholarship, ile hela nyingine akaniambia sasa, I had a business idea by then. It was also an incentive ya mimi kupata scholarship. Kwa akaniambia kile kinachobaki badala ya kulipia shule nitaweza kusupport biashara zako ndogo ndogo ambazo unazifanya. So partly I've been quite busy most of the time vile vile, kwa at least nakupa focus usiyumbe yumbe.
Okay. Kelvin, upande wako, pressure of being firstborn.
Yeah, pressure has always been there nadhani kwenye hiyo, na ni basically ni mzazi yoyote yule anataka kuona their kids wako successful. So yeah, you just need to find a way of dealing with it. Kwa most of the times to me, kama niko stressed au na kuwa na hiyo pressure, I gym a lot.
I read books sana. I like to read. Hata nikiendaga sehemu waga, hata nikisafiri nchi yote waga napendaga kwenda tu na kununua vitabu vya sehemu hiyo, then just to know. So ni just how you deal with it na kuweza kuicope na hiyo pressure. Na mi na msemo mmoja I like it, kama ule msemo wa Nike, "Just do it." Unajua, kama uko na pressure unaona kama sababu pressure inatokana na kitu fulani. So kama kuna kitu fulani au kuna nini ninachotaka kukifanya, basi wewe kifanye tu ili kiondoke na kiende. So I try to do that and I live with that mantra ambayo inanisaidia pia kucope na hiyo pressure on that way.
Okay. Mimi kwanza nitumie fursa hii kukupongeza sana Jeremiah pamoja na Kelvin. Msifikiri kwamba kuwaita ninyi hapa kwa ajili ya kuwa panelisti na kuzungumza kuwa mfano wa vijana wa Kitanzania, hii nchi ina watu milioni 65. Na kuwepo hapa, hata siku moja mimi sihangaiki na wazembe. Yaani hata siku moja mimi na kiumbe mzito vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukiona nimekuita hapa, uwe na hakika kwamba nimekuheshimu sana. Na tumekufanyia evaluation sana, tumediscuss, tumeona. Kwa hiyo nataka niwaambie nimewaleta hapa ili kuhakikishia kwamba you did good. Umefanya vizuri kabisa na ninawapongeza sana.
Makofi.
Lakini pia dada yangu, mimi najisikia fahari kweli.
Naam.
Hawa watoto wangu nimesikia kila mara wakitamka mzee akanisimamia, mzee akanisimamia. Kwa hiyo wababa wana nafasi ya kusimamia watoto wao wa kiume.
Yes. Ndio. Makofi.
Ya, wanaume ambao wanasikia na kuangalia waone, kwa sababu mtoto mzuri ni furaha ya baba, akiwa mbaya ni mzigo wa mama, Biblia inasema.
Kabisa.
Kwa hiyo wanaume, nimesikia sana Kelvin akisema baba alikuwa kidogo ana msimamo. Nimesikia pia Jeremiah akisema baba alikuwa na msimamo, yani hivyo. Na mzee aliniambia, hata mimi mwenyewe nimejisikia vizuri, na maana yake mimi ndio mzee mwenyewe niko hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana kuona kwamba Jeremiah baba yako alikuwa responsible na alikuwa responsible father, lakini pia mzee wako alikuwa responsible father na amesimamia vizuri kuhakikisha kwamba unakuwa kama ulivyo. Kwa hiyo kwanza salamu nyingi kwake za pongezi kabisa kwa baba yako mzee wetu mzee Koka, Mheshimiwa Koka mbunge, babake ni mbunge.
Kabisa.
Lakini pia ndugu yetu Jeremiah Mchechu anajulikana sana. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, lakini ninawaombea Mungu awasaidie. Nachoweza kusema kwa vijana wengine, jamani, wakati mwingine tumekuwa makaburi ya wazazi kwa sababu ya maisha tunayoiga, mambo ambayo tunafanya. Kuna maono makubwa wazazi wanataka yatokee kwenye maisha yetu, haitokei. Na kwa sababu pia inatokana na tabia zetu wakati mwingine. Kwa hiyo nimewasimamisha hawa kama mfano. Hawana ulemavu, hawajaungua popote, na ukiona ni wazuri tu. Yaani ni mahandsome kama hivi, lakini still wameweza kumaintain discipline kwenye maisha yao. Ni maombi yangu mimi kwenye ofisi yangu ya kichungaji, dada yangu, nina watoto wavulana, unawalea, leo anavuta bangi, leo anawiko, yani ana potential kubwa, lakini anashindwa hiyo sasa ku unlock discipline.
Discipline.
Na discipline ina unlock hizo potential kubwa, na hii kilichowasababisha na kuwasaidia ni discipline. Lakini pia wazazi wao, huyu ni MD saizi, Mheshimiwa mbunge Koka anaendelea na mambo yake ya siasa na mambo yake ya kama hivyo, ni mwenyekiti, wanakutana mara 4 kwa mwaka kwenye bodi, ana relax. Lakini pia nataka kuambia na wazazi wengine wawaamini watoto wao.
Kweli.
Wazazi wengine visirani,
Kweli.
yani anaona mtoto kama vile bado amevaa pampers tu, hawezi kuamini kama mtoto kakua, hataki kuamini mawazo yake. Mtu mwenyewe ni wa sanduku la SLP, hajui kama kuna Instagram, hajui kama kuna Facebook, basi ni mbishi wa zamani.
Kabisa.
Yaani unajua mbishi aliyepitwa na wakati, kubishana naye pana shughuli.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ni maombi yangu na ni wito wangu wa kichungaji kuwaomba wazazi ambao wamewasomesha watoto wawaamini katika kazi zilizoko kwenye familia, lakini pia wawaonyeshe siri za kazi yale, waanze wakiwa wadogo, wafanyiwe mentorship program.
Waanze wakiwa wadogo. Ndio. Kabisa.
Na ndiyo ile tunakuja kusema baadaye kwamba marehemu kafa na vitu vyake. Hakufa na mali yake, ni kwa sababu hakuwahi kuonyesha chochote. Nilishasema na hata sasa nitasema, ficha uchawi, lakini hela na maarifa ya uchumi usifiche.
Acha watoto wapate kujua. Kwa hiyo kupitia hawa vijana wawili ningependa kuweka wito kwa wazazi, kwanza kuwatumia vijana wao, na makampuni haya yatakwenda mbali kwa sababu akili aliyokuwa nayo sasa Kelvin au aliyokuwa nayo Jeremiah, anapojoin kwenye family project anaipeleka mbele zaidi. Nina kesi huku watoto wanakuja kushtaki, baba nimemaliza university, nina masters degree, mwingine mpaka na PhD, ninataka kumshauri baba yangu. Yani ana kampuni yake yani inajika na ile ya Kambaita Group. Kampuni za zamani, ana akili yake ya zamani ya miaka 70 na 80 na 90. Akijaribu kushauriwa jambo la leo haelewi, haelewi na hataki.
Lewi.
Basi anaona, anamwambia mimi nilishakusomesha, basi anza vyako. Lakini tutaanza kila siku Afrika mpaka lini? Wale walioanza kama hawa alafu hawa wakajoin zile kampuni zinaweza kuendelea. Toyota kwa mfano ina miaka karibu 200, miaka 300. Watu wamejoin kwenye hiyo kampuni. Na kampuni nyingine kama Sony na makampuni mengine makubwa yameenda kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba hapa tunapofikia, kwa kampuni, excuse me, kampuni kama ya ndugu yangu sasa pale ambaye ana kampuni tayari, aanze kufanya mentor kwa wale watoto ili kesho na kesho kutwa waje kupokea pale na watoto waweze kuendeleza. Kwa hiyo hili makofi haya hayatoshi jamani. Ili kwa wale wazazi wabishi wasiotaka, yani kuna wazazi wabishi. Kwa bahati nzuri sana huyu ni Mchaga kutoka Kilimanjaro. Wachaga ni wagumu kuwaonyesha watoto wao vitu. Yani anaamini kama akikuambia endesha hiki kitu, yeye ni kama vile anaenda mochwari.
Anaenda ku
Kama anaenda kufa. Lakini kimsingi kabisa tulipaswa, na tunaweza kuona kwa mfano hata kwenye siasa kila kitu kinafaa mtu afanyie mentorship program.
Ndio. Kabisa.
Excuse me. Kwa mfano kama leo tuna Rais Mwinyi wa Zanzibar, lakini ni baba yake alimfanyia mentorship program, akamfundisha siasa, akamfundisha leadership, akamsaidia. Leo tuna Kenyatta kwa mfano wa Kenya, unaweza kuona tulikuwa na Karume pia Zanzibar, Karume kijana, tulikuwa na Bushi mzee, tumekuwa na Bushi kijana, unaona.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza kutengenezwa kwenye familia. Kwa hiyo wanaume kwa wanawake, wazazi, walezi wapate nafasi ya kulea vile vipawa, biashara, uwezo ndani ya watoto wao. Huo ndio wito niliokuwa nao.
Tuanze kutengeza ma MD wetu, si ndio?
Yes.
Exactly. Tuende kwenye maswali, ninazo dakika kadhaa tupate maswali ya Kelvin na Jeremiah kabla hatujafunga session hii, tukijitayarisha kwenye panel ya mwisho. Tuna maswali?
Hongera sana, brother. I wanted to ask for the 3 years, zile miaka 3 ambao umekuwa managing director kwenye kampuni ya babako. Najua umetaka kufanya biashara tofauti ya mzee. Nilikuwa na swali moja, unafanyaje au how do you convince him akuamini ufanye hiyo biashara asikupinge? That is a very important question that challenges many family businesses ambao watu wanafanya. Nafikiri ndio hiyo tu.
Yeah, you make sense to grow out of the core business of the family and branch out into something else. Take it away.
All right, thank you for the, asante kwa swali. Nijibu kwa Kiswahili, Kiingereza?
IST, Kiswahili, Kiswahili, twende, twende.
Okay, sawa. Asante kwa swali. Nadhani kama baba mchungaji aliposema, ukiwa na wazee wa Kichaga kukiachia kitu chao wanaona kama vile kinanyang'anywa. So haikuwa rahisi kusema kweli, it was a very challenging process, lakini ni process ambayo pia naye mwenyewe anakupima kuona una uwezo wa kusimamia mawazo yako, una uwezo wa kufanya kile unachokisema au unakiongea tu. So nakumbuka nilivyo join mara ya kwanza kama general, actually kama general manager, kulikuwa kuna vitu vingi sana nilikuwa nataka kuvireform. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kwenye structure ya kampuni. Enzi hizo unazungumzia sasa nataka nijenge structure yangu, niweke watu, niajiri watu, tuweke HR policies kama ilivyokuwa nasema Jeremiah hapa, na kuweka professional people.
Hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Yaani unakuwa una vikao vya ofisini, una vikao vya nyumbani, una vikao vya hapa, unagombana, saa ingine unaambia mtoto anataka kuninyang'anya kampuni na vitu kama hivyo. Lakini you push na unaambia, "Why do I wanna do this?" Ni kwa ajili ya ABC, na ukivifanya na ukivisimamia na vikatoa yale matokeo ambayo yanatakiwa, then inakuwa ni rahisi kumconvince. Lakini pia as we moved forward na kurudi, tukabadilisha mfumo wa kampuni, tuka run more corporate kama anavyosema. So tukawa tuna board of directors kama kampuni yetu, kwa sababu tuna ma general managers kama 11 plus. Kwa hiyo tukawa tuna Mancom ambao anafanya decisions hadi level fulani, afu tukaunda team ya executive managers ambao ni madirectors ambao wako saba, ambao ndo wanani assist mimi kama MD. So from there at least zile decisions zikipita kwenye watu wengi na ikiwa kwenye discussion na vikao, na yeye mwenyewe akaa kidogo yuko comfortable kuachia biashara. Lakini pia ilikuwa it's not that easy. Na zamani au mwanzoni, sababu yeye kama chairman, kama mzee na aliyeanzisha kampuni, unajua kama ukikianzisha kitu na kiweka moyoni, right? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ndo mhasibu mkuu, yeye ndo alikuwa mlipaji mkuu, yeye ndo alikuwa ndo hadi decision yote. Sasa akiona kwamba yani hela fulani inatoka, mimi hata sijui inaenda kutumika kwenye nini, ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo unabadilisha culture, unasema no, hela inaweza ikatoka, lakini kuna ripoti zinakuja, matumizi yako hivi, anaona kabisa yameenda kutumika sahihi, sijajinunulia vitu au nini. So that kind of change. Alafu kwenye idea ulivyogusia kwamba yes, new ideas, na nadhani ni wengi, hata mwenyewe nilivyokuja nilikuja na I want new ideas, kuanzisha biashara zingine and all that. So what I came to learn over time ni kwamba kwenye family business, kusema kweli, biashara sio yako au sio wewe. It's not about you, it's about the family. Yani kama yeye mzee alivyoianzisha alikuwa anafikiria familia na watoto na mke wake, so na mwenyewe inabidi sasa ufikirie the same, wadogo zako na familia na yeye mwenyewe na mzee mwenyewe na kila kitu. So it's a matter ya discussion, sababu idea nyingi nilizokuwa nazidiscuss tumezianzisha as a family pia. Kwa kuna makampuni ambayo hayakuwepo hiyo miaka ya nyuma yameanzishwa na yanaendelea kuoperate, ambayo ni part ya the group, ni part ya hiyo SF group. So it's a matter ya kuangalia hizo ideas kama ziko viable, zina make sense, na kuna zingine zilifeli. Kuna idea nyingi tu nilizianzisha na zenyewe zikafungwa, na zingine nilizianzisha zikawa zina shida na changamoto. So hiyo yote ni part ya ile growth process, lakini nadhani cha muhimu kabisa ni kwamba uwezo wa kusimamia mawazo yako na kuya make sure kwamba kama unasema X, basi kifuatilie kiwe X, sababu pia unaweza ukawaza, unaweza ukawa na idea, lakini without an executable plan ni ngumu sana ku make it a reality.
Naitwa Jacqueline Munisi. Tumewasikiliza vizuri lakini
Jacqueline, sikuoni hata. Tupungie mkono Jacqueline Munisi. Okay, uko pale, uko pale.
yeah.
Okay, twende.
Nimesikiliza vizuri, nimegundua
Hapo hapo, simama hapo hapo. Ongea.
kwamba wenzetu wamebase kwenye specialization, lakini pia biashara yao wamejikita kwenye corporate business. Sasa changamoto ambayo tunayo ya vijana wengi, especially ambao wanamaliza chuo ama wengine wameshamaliza, wanataka wakimaliza chuo waingie Instagram, sijui waende China wakaagizishe vitu bei rahisi, yaani ili na wao watoboe maisha haraka, wakihisi kwamba hiyo ndio biashara, aidha kuagizisha ama labda kununua na kuuza. Sasa nataka nisikie kutoka kwa kaka zetu, is that a real business ama it's a starting point ama the real business ipo kwenye corporate na specialization? Thank you.
Okay. Kama nimeelewa ni kwamba aina gani ya biashara ambayo unaweza ukaanza kama kijana, si ndio hivyo? So kwa upande wangu mimi na what I think ni kwamba any business can be a business as long as you put dedication na ukaweka muda na jitihada kwenye hiyo biashara. Kama unaagiza mizigo kutoka China, basi make sure you are the best kwenye hiyo kitu na umefanyia research yako vizuri. Right? Kama biashara ziko nyingi, kuna watu walikuwa wanaagiza tu makava ya simu Yeah, ameanza kuagiza makava ya simu lakini anafanya container 100, 100, 150 ya makava ya simu tu, ndo makava yote Tanzania nzima tunayoyatumia. So hata hiyo biashara ya trading, it can be a good business, lakini you have to put muda wako, akili yako, uwezo wako wote kwenye ku make sure kwamba unaidevelop hiyo biashara. So it's not per se kwamba ni specialization, lakini ni issue ya focus. Yeah, kwa sababu kama sisi na SF Group ni makampuni tofauti tofauti, lakini one of our philosophy ambayo tunayo ni kwamba we know we are not good at everything. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza nasema a jack of all trade is a master of none. Yaani kwamba kama wewe unajua kila kitu basi ni master wa none. Yaani kwamba unajua kila kitu lakini haujui kitu. Sababu kila kitu unakigusa ukimaliza, unakigusa ukimaliza, unakigusa ukimaliza. So I would say kwamba it's more on the focus na kuweka kwamba kwenye dira yako unataka ufanye nini na hicho kitu ambacho unakifanya ni kukipursue hadi mwisho. So kama sisi in the group philosophy ni kwamba we don't know, hatujui kila kitu. Kwa hiyo most of the biashara tunazofanya tunaangalia sana partnerships na tunaangalia kwamba yule ambaye tunamleta kwenye partnership kwanza ana uwezo, lakini pia hiyo ndo biashara yake core ambayo anaifanya. Kwa like kwenye logistics we have a partner ambaye hiyo ni biashara yake core tunayofanya, lakini sisi we know we are good in management, kwa hiyo tunakuwa naye pamoja. So na biashara nyingi nyingi hivyo. Kwa the way unaweza uka expand kwenye hizi biashara zote ukiachana na specialization ni good partnerships na kujua mimi ni mzuri kwenye hichi, nitafocus kwenye hichi, afu hichi kingine nitatafuta solution nyingine. Labda other members.
Yes, labda amalizie hapo Jeremiah.
Yeah, thanks. Kwenye aina ya biashara I think I have a personal story kidogo pia kwenye hilo. Sababu then wakati immediately baada ya kumaliza chuo, mwaka wa kwanza sikuweza kupata kazi haswa, lakini wakati niko chuo nilijifunza photography and it was a hobby, something ambacho nilikuwa napenda kufanya. And when I came I saw an opportunity, sababu nilikuwa nimefika kwenye level ambayo ni professional. Kwa then I started up a studio. Na nakumbuka it was a business ambayo ilianza ikakua, lakini kitu kimoja ambacho mzee alikuwa ananichallenge sana ni kwamba hii biashara utaweza kuikua kiasi gani au how can you scale it up? Yani unaweza ukaigrow vipi ikakua zaidi na zaidi. Sababu by then ulikuwa unaifanya tu kwenye level fulani hapo, lakini ina kikomo cha namna ambavyo ilikuwa inaweza kukua. Kwa hiyo pia ikani challenge kufikiria kitu ambacho au biashara ambayo unaweza ukaikuza zaidi na zaidi. Lakini hapo kwenye kufikiria I remember probably nilisoma hii mahali au kuna mtu aliniambia, I can't recall very well, lakini to paraphrase ilikuwa ni kwamba kama wote tumebarikiwa kwa namna fulani na kwa vipimo tofauti, lakini kama wazazi wako wamebarikiwa kupiga hatua 5, kwa labda wametoka 1 mpaka 5, alafu wewe kama mtoto una kipawa au umebarikiwa kupiga hatua 3, kuna namna mbili. Moja, either uanze 0 upige hatua 3, au utoke pale 5 walipoishia wazee upige hatua 3 ufike 8. Meaning to say kwamba wakati kwenye muda huo nawaza na kuwazua ni biashara gani ambayo naweza kafanya, automatically na mimi pia it reflected kwamba ni bora kuanzia pale kidogo, hata kama sina uwezo sana hata wa kufikiria, lakini kama nimebarikiwa kupiga hatua 1, nikitoka pale wazee walipoishia kwenye 4, basi nitafika hata 5, kuliko nikianza 0 alafu nikaishia chini kuliko pale ambapo wao wameweza kufika. Kwa mimi kwangu mimi I think that was one factor ambayo ilini pull through kujaribu kutafuta ni vitu gani ambavyo vipo nyumbani ambavyo naweza nikaanza nacho na nikakipeleka mbele kidogo kwa uwezo ambao naweza. Thanks.
Okay.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Baba.
Naitwa Lilian John Mukulu, Na swali moja tu. Kwanza naomba nianze kusema hongereni kwa sababu tumeishi katika kasumba kubwa sana kwamba watoto wengi ambao wanatoka katika maisha mazuri wanashindwa kufanya kitu endelevu, ila nyie mmeonyesha kwamba yes you can. Sasa mimi nina swali moja. Kwa sisi vijana ambao familia zetu ni za kawaida sana, mnatusaidiaje ili kuweza kufika katika yale malengo ambayo sisi tunatamani? Kwa mfano kuna sisi ambao ada zetu za shule ni sisi wenyewe tupambane ili uweze kwenda kusoma, ila we want to reach where you people reached, ila wazazi wetu wameshindwa kufika kule. Kwa mfano kama kuna ajira mtutajie ili wengine tuweze kupata nafasi ya kuweza kupata.
Makofi. Dada ameshindwa kujizuia. Do we have employment opportunities? How can we help these guys? How can we uplift each other? Tunawezaje kushikana mikono?
Labda nitawapa wenzangu, lakini na kidogo cha kuongezea hapo. Most of the time hata nikiwa na marafiki zangu, I think hata kwenye hii panel kama kuna kitu ambacho wengi wamekiongelea hapa ni kwamba fursa nyingine haziko hapa, zipo huko porini porini. So kianzia dada Jabiri alivyotoka Arusha akaenda mpaka Iringa akakutana na fursa. Brother hapa pia naye ni huko huko, na mimi mwenyewe I share similar story kwa fursa ambazo naenda kuzikuta huko Tanga. Hata Kevin naye pia na vitu anafanya huko Kongo, ni mbali, lakini kuna opportunities ambazo amezikuta. Na kitu ambacho anaona pia kuna vitu vingi ambavyo inaweza ikaonekana ni vigumu labda kuvifanya kwa mazingira ya hapa, lakini ukijipa muda au time ya kusafiri kwa lengo la kwenda kuexplore fursa na opportunities, na ukienda na open mind, yani na akili ambayo iko tayari kutafuta na kuanzisha kitu, huku mikoani mimi naona kuna urahisi na fursa nyingi za kuanzisha, especially kwenye kilimo, na kuna pretty much I think kwenye sekta zote kuna vitu ambavyo hata kama Dar unaweza, lakini kule inakuta ni rahisi zaidi na ugumu unakuwa umepungua. Lakini ni vile tu sometime kwamba we get comfortable geographically na pale tulipo, sababu unajua hata mtu ambaye anakaa Kigamboni ukimpeleka Mbezi anaona ugumu kuishi. Mtu anayekaa aliyezoea kukaa ukanda wa Tegeta ukimpeleka Mbagala hawezi. Lakini tukiweza kutoka nje ile jiografia yetu tuliyoko, kuna urahisi zaidi na fursa nyingi zaidi za kuweza kufanya.
Jiruhusu toka nje ya jiografia.
Change.
Change na unlock potential.
Change. Potential.
Yaani huyu babake ana majumba hapa Mbezi Beach na anapafahamu kwao hapo.
Kabisa.
Lakini ameondoka hapo Mbezi Beach amekwenda kukaa kijiji gani huko umeniambia?
Magoroto.
Magoroto.
Ndio.
Muheza unaenda kilomita 14 ndani huko porini. Kwa hiyo nataka niwatie tu moyo kwamba kuna watu wengi tunang'ang'ania mjini sana na tunaona kama maisha ni hapa Kijitonyama na hapo Kimara sijui na wapi, lakini kiukweli jiografia ni pana na tunaweza kufika mahali. Lakini pia niwatie moyo wale ambao hatukupata nafasi ya kuzaliwa kwenye familia zile kubwa kubwa, ha?
Lakini okay.
Hatukupata hiyo muda tunajilipia ada wenyewe. Bora hata wewe umejilipia ada peke yako, mwenzako mie majani ya kahawa.
Ndio.
Yaani usio ukajiona kama hapa hapa kuna hawa sijui ST sijui wapi sijui wapi. Na mie nimo. Na mie nimo wa majani ya kahawa. Sikupata wa kunilipia ada, sikupata wa kunipeleka shule, lakini mnanionaje?
Umetosha. Umetosha.
Yeah. Kwa hiyo nataka nikuombe tu kwamba kwanza ujisikie vibaya.
Yes.
Life experience yako ni nzuri sana. Yaani hayo mateso ambayo hukupata mtu akukulipia ada ukasoma kwa shida, hiyo ndio chuo kikuu yako hapo kwenye brain. Na hiyo hard time imekutengeneza kuwa mtu wa maana.
Yes.
Na mimi najivuniaga matatizo niliyopitia kuliko raha, kwa sababu yamenitengeneza.
Kweli.
Hichi kitu achana nacho. Yaani unavyokiona hapa kiache hivyo hivyo, kwa sababu kimepitia training ya matatizo ya kutosha na misukosuko ya kutosha. Kwa hiyo wale wenzangu na mie nataka niwaambie tumo.
Hata kama hatuvumi lakini tumo. Alafu tumpigie Mungu makofi mengi ya shangwe kabisa. Haleluya.